Watu waliniandikia hata kwenye mitandao wakisema wanasubiria yale mambo mawili yaliyobaki, lakini hiyo sio somo hasa. Lile nilikuwa nawaibia tu tunapoanza kuingia kwenye somo letu. Somo letu linasema madhara ya nini? Ya dhambi. Na tunaendelea na ule mstari mmoja tu, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4 unaosema kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Sasa kabla hatujaingia nilikuwa najaribu tu kuwapa status kidogo tu ili mjue, kwa sababu tulikuwa tumeleta DVD ambazo zina tunasema kanuni 7, mambo 7 ambayo ukiwa nayo yatakuwezesha kuishi na watu. Amen. Na wale ambao wanafuatilia Boda TV watapata masomo hayo, atayarusha nafikiri huko mbele kwa sababu DVD hizo anazo. Mambo 7 yatakayo kusaidia kuishi na nani? Na watu. Kwa sababu tulisema jana na juzi, kibarua ulichonacho wewe, kibarua kigumu ulichonacho ni cha kuishi na kiumbe anaitwa nani? Mwanadamu. Tulisema mwanadamu ni kiumbe pasua kichwa. Mwanadamu ni kiumbe ambaye tulisema Jumapili ni kiumbe ambaye hata yeye aliyemuumba anateseka naye. Maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, tulisoma kile kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 6, Mungu mwenyewe aliyemuumba anasema ninagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu. Alafu anafika mara anasema akahuzunika moyo. Ukishuka ile mistari ya 6 7 kule chini anasema nitakifutilia mbali kizazi hiki. Alafu baadaye akagundua nisije nikatumia ule msemo wa Waswahili wanasema samaki mmoja kioza wote wamefanya nini? Wote wameoza. Huyu hakuwa mfanya biashara aliyetunga hii. Atuachie tenga tuchambue samaki wazuri si tuuze. Huwezi kusema samaki mmoja kioza wote wameoza. Wazuri wako hapo. Mungu akasema pamoja na usumbufu wa wanadamu, lakini kuna watu humo, kuna samaki waliopona. Yuko mtu wa Mungu hapo, na akamwambia chonga safina nikuokoe wakati nafuta hiki kizazi. Alafu umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu alipomwambia mtumishi wa Mungu achonge safina akamwambia achukue watu wachache mno? Walikuwa watu wangapi? Wasomaji wa Biblia, walikuwa watu wangapi? 8. Kila mmoja na idadi yake, kwa sababu na Biblia nazo kuna King James, King nini, inategemea ulisoma ipi. Kwa hiyo watu wachache. Alafu unajiuliza swali, hivi kwa nini hakuweka watu wengi akajaza wanyama wengi? Hebu imagine angejaza umati wa watu kwenye ile safina, wangefika wapi? Yaani imagine watu wangejaa mule, ile safina ingeelea siku ngapi? Kwa sababu watu wangekuwepo ambao wangekosoa aliyejenga kwamba alikosea, hakuweka madirisha makubwa, hatuoni nje, alikosea, hakuweka sehemu ya kukoka moto, alikosea hapa hakuweka kiyoyozi, alikosea hapa. Yaani wangengoa mbao, maji yangeingia. Mungu akasema kuishi na binadamu hawa viumbe watakusumbua. Ndio maana nimwambia hapa rafiki yangu, ukiongoza kanisa mwaka mzima, linapaswa baraza la kanisa la wazee wakae, wakutoe out, watafute hoteli moja kubwa Uingereza, Marekani, uende na mama ukapumzike. Kuongoza viumbe hawa ni shida, ni tabu viumbe hawa. Wewe mwangalie tu sura ya jirani yako ilivyokaa, imekaa mkao wa swali. Sasa nilikwambia kama Mungu aliyewaumba anajuta nao, wewe ambaye ukushiriki kuumba hata kisigino, unafikiri kuishi nao ni kitu rahisi? Nilikwambia jana, wewe fikiria serikali yenyewe ya Kenya, Tanzania, ili viumbe hawa wakae sawa, wamewawekea polisi, wanajeshi, mahakama, magereza, alafu polisi wana virungu, wana pingu, wana mabunduki.
Wamemweza kiumbe huyu. Sasa kama serikali yenye polisi, magereza nani imeitika be kwa kiumbe huyu, wewe hapo nyumbani kwako unaishi na hao viumbe, huna polisi, huna virungu, huna mahakama, huna magereza, huna chochote. Hivi unafikiri kuishi na hawa viumbe ni kitu rahisi kweli? Ni shida, ni tabu. Wakati mwingine tunamuonea mule shetani. Kibarua ulicho nacho ni cha kuishi na binadamu. Shetani mwache tu, alishaasi, alishalaniwa, lakini kibarua kigumu ulicho nacho ni huyo. Maana wewe huna shida, tatizo liko na jirani. Wewe huna shida kabisa, jirani. Ndio maana tumekuwekea mambo 7 uyajue, uyajue yatakayokuwezesha kuishi na huyu kiumbe. Pasua kichwa. Amen. Hallelujah. Ndio maana nilikwambia miongoni mwa hao viumbe ndio mmoja mkeo, mmoja mtoto wako, mmoja mumeo, mmoja mwanakwaya mwenzako, mmoja msharika mwenzio, mmoja muumini mwenzako, mmoja ndio mchungaji wako. Hao hao. Pasua kichwa. Ndio maana jana nikawa nakuchambulia mapungufu 4 alionayo kiumbe huyu. Sio wewe, jirani yako. Ana mapungufu mangapi? 4. Nilikwambia mapungufu la kwanza ni kiumbe ambaye anaamini hakosei. Hata akikosea amekoseshwa na jirani. Sio yeye. Yeye hakosei. Ndio maana nilikwambia kwenye kinywa cha kiumbe huyu ukilisikia neno nisamehe, nimekosa, sijajiona, neema ya Mungu imemtembelea. Yaani huyu kiumbe ni shida, tabu. Tukasema mapungufu ya pili, huyu kiumbe anaamini yupo duniani ili kuhudumiwa. Sio yeye kuhudumia, yeye kuhudumia wengine akipata nafasi, ila nyie kumhudumia ni lazima. Ndio maana huyu kiumbe ukitoka asubuhi mpaka jioni ni kulaumu kwa nini hapati huduma, ni kulaumu serikali haijajenga barabara hapa, serikali sio haijafanya nini, serikali unamuuliza unalipa kodi? Sasa we hiyo nayo ha. Yaani anataka shule nzuri bila kulipa kodi, barabara nzuri asilipe kodi. Yaani vitu wakimudai kodi wanakuja na virungu na pingu na makufuli kufunga maduka kuchukua kodi kwa kiumbe huyu. Yeye anataka huduma nzuri asizozigharamia, kwa sababu anaamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Ndio maana nilikwambia kwa nini matatizo yako mengi kwenye ndoa, kwa sababu wamekutana viumbe wawili ambao kila mmoja yuko pale kutaka huduma ya mwenzake. Kijana anasema nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa nitakuta nguo zimenyoka, nikioa ananipikia chakula, nikioa na dada naye anasema nikiolewa atakuwa ananipeleka saluni, nikiolewa ananipeleka duka la nguo, nikiolewa natoka naye out, nikiolewa. Kwa hiyo kila mmoja yuko pale anataka huduma, kwa sababu anaamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Ndio maana jana nilikwambia mwanaume akioa tu ghafla anakatika mikono, ghafla anakatika miguu, ghafla anakatika kila kitu. Saa ile ile mchungaji ameshasema nimekupa mke wako nenda, mikono inakatika hapo hapo, miguu inakatika hapo hapo. Yaani anakuwa hana mikono tena, hana kila kitu tena, anaenda yani ni Kiswahili cha Mbeya cha nyumbani wanasema kibutu, yani kila kitu kimekatika. Anafika nyumbani anaanza kusema kanichotee maji, yani yeye hana mikono, nitengeneze juisi, yeye mikono hana, kaniletee hiki, yeye miguu hana, yani hiki, yeye ni kwa, yani anageuka linakuwa limudoli kwenye nyumba, hawezi kutikisika, hawezi kufanya chochote. Wengine ndio wale ambao nilisema anafika mahali hata kienda kulala hawezi kushusha neti, analala kitandani kama maiti iko mochwari.
Anamuita mke wake, nishushie neti, nifunike blanketi. Anaamuka asubuhi, amuka mama, kachemshe maji, kafanye hiki. Yeye ghafla mikono imekatika. Haleluya. Na ndio maana angalia mafundisho mengi, kwa sababu wahubiri wengi ni wanaume. Angalia mafundisho mengi mengi ni kuwasimanga wanawake. Na ndio maana hata mwandishi aliandika Biblia, kwa sababu wengi walikuwa wanaume. Angalia hata jinsi walivyoandika kwenye Biblia. Mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivi unafikiri angeandika mwanamke, angesema mwanamke mpumbavu? Na yeye angesema mwanaume mpumbavu anamuzesha mke wake kwa kumrundikia mikazi. Kwa hiyo dunia imekaa mkao, ina wanadamu ambao wamekaa mkao wa kufanya nini? Ndio maana jana nimekuuliza, uliwahi kuona mwanaume anatoa talaka kwamba mke wangu huyu nampa divorce kwa sababu namfulia nguo havai, napika chakula hali, napiga deki anakataa kuingia, natandika kitanda namshushia neti anatoa, nafanya hiki namhudumia. Uliwahi kuona divorce ya namna hiyo? Mwanaume anatoa divorce anasema hanipiki, hanifuli, hani. Unamuuliza we mikono huna? Biblia inasema nitakuletea msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Huyu ni msaidizi, na we ukifanya na yeye afanye. Hii ndio Biblia. Ndio Biblia. Na maandiko huwezi kuyahariri, vinginevyo kaandike ya kwako Agano la Tatu. Na hii ndio shida iliyomkuta babu yetu Adamu. Mpaka Eva anadanganywa na nyoka, alikuwa peke yake. Limjamaa limekatika mikono miguu, aliwezi kwenda kuokota matunda, aliwezi kwenda kwenda nini, limekaa kwenye kivuli. Eva naye peke yake anachuma peke yake, ndio nyoka anasema oya, kuna na huu hapo, mbona na wenyewe umeiva? Hey, eti wanasema Mungu mjanja alijua mkila mta yuko peke yake, ya mazungumzo yako peke yake. Jamaa yuko kwenye kivuli. Hivi Adamu angeongozana na mke wake, nyoka angepata nafasi? Nafasi zingine unazifungua we mwenyewe baba, kumfanya mke wako awe malaya. Sasa we unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani? Hivi wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe kwamba kwenye hiyo pesa hiyo inunue kila kitu? Alafu mama nakwambia, baba, hii haitoshi, we jiongeze. Jiongeze, mwanamke tumia akili. Unamruhusu mke wako ajiongeze? Unamruhusu? Subiri utakaporudi jioni. Utakuta kuku wako kwenye hot pot na hips zao. Utakuta kuku wako pale wameenea, pilau limeenea, juisi imeenea. Ndio sasa uanze kufanya mahesabu, 200 ilete kuku, ilete nini, ilete kila kitu. Ametumia akili. Utakuja kuyaona matokeo ya akili yake. Wakati vinaanza kuzaliwa vitoto pale nyumbani, wewe una kichwa cha tikiti, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha papai, vina kichwa cha nanasi. Ndio najiuliza hiki kichwa cha mviringo kimetoka wapi? Sisi kwetu tuna chogo, aka hakuna katoto toto. Uliposema tumia akili, ndio vichwa hivyo vinazaliwa. Usihoji uumbaji wa Mungu, uliyataka mwenyewe. Amen. Na nilisema jana, sisemi haya nikimaanisha kwamba wote mtabadilika. Najua wako wanaume sugu, wako wanaume hata hivi nasema hapa wanasema ushindwe. Sishindwi, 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 sishindwi katika jina la Yesu. Hata ukiniambia nishindwe, hashindwi mtu hapa. Nishindwe kwani huyo mke sio mke wako? Kwa Unamzesha mtoto wa watu? Utakuja kuishi na kikongwe, watu waseme ulioa wapi bibi huyu? Ulioa kikongwe huyu, kumbe umemzidi na miaka, ili umemkongorosha kwa makazi. Wanaume, maana kuna watu wanasema kwa mafundisho haya kesho siji. Na mimi najua, ndio maana nimeona nikuangushie yote. Uende nayo hata usipokuja kesho, wewe tumemalizana. Kwa hiyo mapungufu ya kiumba naitwa mwanadamu, anaamini yeye yupo duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kuhudumiwa, sio kuhudumia wengine. Ndio wale ambao jana nimekwambia mpaka ulemavu huu umeingia kanisani. Mtu anasema mchungaji, na shida, naomba mtumishi wa Bwana ufunge siku 3, maana tatizo langu ni kubwa. Yaani wewe ufunge, yeye aendelee kula sime, yeye aendelee kwenda kula nyama kitimoto pale, nyama nguruwe pale wanachoma hapo njiani hapo, yeye ndo aende huko anakula, anasema mchungaji wangu kafunga siku 3. Yeye anaendelea kula, wewe ndio ufunge umuhudumie. Unajua kuna watu wengine hata hapa tu tukisema tuingie kwenye maombi, kuna watu wengine hawaombi hata. Anageuka yeye mlinzi kuangalia wengine. Mnapoomba so wenzake wanaomba, yeye yupo tu. Anataka kuhudumiwa. Hao ndio viumbe unaotaka kuishi nao. Lakini jambo la tatu, nimalize ili niendelee na somo langu. Jambo la tatu ambalo ni mapungufu ya jirani yako. Maana wewe huna shida jirani. Mwanadamu huyu kiumbe anaamini mtu anayestahili kuitwa mtu ni yeye. Yaani nyie wengine wote viwingu tu. Nyie wengine wote hamna lolote. Yaani mupo tu kumaliza oksijeni yake. Yaani mtu ni yeye. Si unamuona hata jirani yako alivyokaa mkao? Unauonaje mkao wake? Hakuna aliyemwamrisha. Lakini wote hapa, hata hivi nimesimama hapa, anasema yani wahubiri wengine, yani wangenipa mimi. Hata kama kifika hapa kutafuta Mathayo atatafuta wiki. Lakini yani yeye koko na elimu yako na nini na nini, koko, unaimba hapa sijui nani hapa, lakini bado anaona aliyestahili kuwa mchungaji hapo ni yeye. Hajasoma Bible, hawezi hata kuhubiri, hata kutafuta tu kitabu cha Yeremia kiko Agano la Kale au Jipya, hawezi, lakini bado anaona. Ndio maana wakati mwingine mkiwa na uchaguzi kanisani mnachagua wazee, anaamini tu kabisa miongoni mwa wazee mimi lazima niwemo. Anashangaa sasa hakuna aliyetaja yake wala hata hajaguswa, hata mchungaji hajamteua. Anatoka hapo wanasema uchaguzi umeendaje? Anasema hovyo sana. Yaani tumeweka wazee mashati tu, wazee hata hawana uelewa, wazee si yani yeye. Mkisema jamani kiongozi wa praise kusifu na kuabudu wa kwaya awe furaha, anasema huyu huyu yeye. Yeye anaona ndio mtu. Wewe hujaona watu ikifika wakati wa uchaguzi, hata kwenye makanisa ngazi za juu, kuna makanisa mpaka watu wanaingia kwenye vita. Na akichaguliwa mwenzake yeye amekosa, anaanza kuwa mchimba mashimo wa kumchimbia kiongozi mwenzake. Anamchimbia, anamchafua, lakini kinachofanya amchafue eti kisa kwa sababu yeye aliyestahili hajakaa pale. Rafiki, fika mahali ujue hata wenzako ni watu, hata wenzako Mungu anawaita, hata wenzako Mungu anawatumia. Sio lazima wote tukae kwenye nafasi moja. Tunatafuta wazee wa kanisa 7, kanisa lina watu 1000. Hasa wote tutakaa kwenye hizo nafasi? Amen. Hivi wote tutakuwa watu wa kusifu na kuabudu? Lazima wawepo wachache wasimame kwa niaba yetu, watu waabudishe, watu ingize katika mambo ya kiroho. Mungu ametenga watu wa namna mbalimbali, lazima uheshimu wenzako pia.
Lazima uheshimu vipawa vya wengine pia. Kuna watu wengine kanisani hawana kazi zinazojulikana, lakini wanafanya kazi. Siku ya mwisho nakuja, watu watakuja kushangaa. Kuna watu taji zinang'aa kuliko wale tuliowaona, kuliko wale tuliowatarajia, kuliko wale tuliofikiri huyu taji yake itang'aa. Mgogo alikuwa anaitwa huku huku na kule, lakini utakuja kushangaa kuna watu hata majina yao kanisani hayatajwi, lakini kuna eneo wanachakalika kwa kweli. Hivi nafikiri tukimaliza semina, kuna mtu yoyote, be honest, kuna mtu yoyote atawatambua mafundi mitambo? Uwe mkweli wa nafsi yako. Yaani tukimaliza semina hii, kuna wazo la kuwakumbuka mafundi mitambo? Kuna wazo litakalo wakumbuka makameramani? Dogo yuko hapa amekomaa, anazungusha kamera, anajitahidi, lakini hakuna mtu anafikiria juu yake. Muulize jirani yako, uliwahi kumtia moyo yule kijana kwa shilingi ngapi? Umewahi? Umewahi kuwatia moyo wapiga magitaa mpaka mashati yanachaka? Wewe unacheza tu muziki unafikiri kitu rahisi. Kashike gitaa uone vidole vinavyofanya kazi. Kapulize lile nani uone kama piga kinanda uone. Lakini hakuna hata mtu wakitoka nje kusema isei, Mungu akubariki kwa lile gitaa, Mungu akubariki kwa keyboard, Mungu akubariki fundi mitambo. Fundi mitambo anakuja kukumbuka mic imesumbua. Ndio utasikia oya. Lakini hakuna mtu anawapigia makofi. Tumepigiana makofi hapa, wachungaji, kina nani, kwaya, nani. Kuna makofi yamepigwa kwa mafundi mitambo. Na mimi nasema penda kazi ambazo wakati mwingine hakuna anayekutambua, hakuna anayejua thamani yako, lakini mbingu zinajua kazi yako. Ziko kazi ambazo anayetambua ni Mungu pekee. Na watu wa namna ile Mungu anawalipa sio direct, indirect. Anakuja kushangaa, anafungua kaduka, wateja wanaandamana, anajiuliza, kaduka kako pembeni, lakini watu wanakuja. Mungu anakupa ofa kwa mlango mwingine. Kuna watu wengine mnasifu praise hapa, hakuna anayekutambua. Tunawapigia tu makofi mnaenda. Lakini nataka nikwambie, ndio maana huugui mara kwa mara. Hivi hivi nakumbuka mara ya mwisho kuugua ilikuwa lini? Unafikiri mbu hawakuoni? Malaria, we damu yako mbaya. Una dokta ambaye anapima chakula chako. Saa nyingi unakula na viporo. Tumbo lako halileti shida. Unakula na vyakula vingine vimebadilika kabisa na nini, lakini tumbo linaenda. Mungu anafurahi kwa sababu ni chombo chake madhabahuni. Kuna nguvu ya Mungu iliyo juu yako inayokulinda. Kuna watu wengine hamjulikani kwenye macho ya kawaida haya, lakini mbingu zinatambua kazi yako. Mbingu zinatambua ya kwamba wewe ni nani. Wengine hivi tunahubiri hapa, pesa yenu imetumika sana, mmemtolea Mungu sana, mmefanya sana, hakuna anayejua, lakini mbingu zimetambua sadaka yako. Mungu lazima akukumbuke. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu wengine watafanya, usifikirie lazima ufanye wewe. Ukiona ndugu yangu anaimba vizuri namna hii, akisimama tu watu wanainuka. Sasa kwa nini uone wivu? Sema Mungu, tunakushukuru kwa kutupa chombo hiki. Mungu endelea kukipa nguvu, Mungu endelea kukiwezesha, kwa sababu anafanya yote haya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu wetu. Sisi ni wana timu moja, lazima tumfunge shetani, ndio kazi yetu. Kwa hiyo unaposema wewe ndio mtu pekee, kwanza unajua wakati mwingine ni ulimbukeni. Sijui kama mnakielewa Kiswahili cha ulimbukeni. Ulimbukeni, najua wote hapa tumewahi kuwa malimbukeni. Yaani hata jirani yako huyo amewahi kuwa limbukeni. Kama unabisha, mara ya kwanza kwamba unaenda kupanda ndege, ulilala. Yaani mara ya kwanza kwamba sasa kesho naenda kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Sema tu ukweli, ulilala. Huo ndio ulimbukeni. Mara ya kwanza kuvaa suti, umeshona suti, ulisalimia na wasiokuona. Yaani unapita hai hai, Suti. Hata pale kwenye kiti ulikaa na watu kama umekaa kwenye matatu, yani hutaki wakusogelee mguu. Suti mara ya kwanza. Kila mmoja mwawe kwa limbukeni. Mara ya kwanza kununua gari ulilala. Yaani unatoka nje unafikiri unaibiwa, unakuta lipo, unafikiri sio na nini, yani inakuwa shida. Mara ya kwanza. Yaani unaogopa hata kukanyaga karachi kwa mguu. Unahisi kama unachafua, unatamani ukakanyage na mkono, lakini unagundua haiwezekani. Yaani ukimpa mtu lifti akigonga mlango namna hii mpeto, unamwambia pole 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 pole. Yaani lazima ulikuwa limbukeni. Sasa hiyo yote ndogo, kubwa kuliko mara ya kwanza kuoa au kuolewa. Hallelujah. Kwa kila mmoja mwae kwa limbukeni. Kwa ulimbukeni yani ni mtu ambaye yani amepata vitu ambavyo hakutarajia, vimekuja ghafla, kwa anashindwa kujicontrol. Kwa anakuwa kama mshamba fulani hivi. Kwa hiyo saa nyingine kujiona wewe ni bora kuliko wengine ni ushamba. Kwa sababu wewe ni bora, umetuzidi kipi? Kipi ulichotuzidi sisi? Una pua moja, una mdomo mmoja, una miguu miwili, yani wewe ni mtu wa kawaida sana. Ndio. Niliwaambia watu, ukiangalia kwenye klipu zangu zile, niliwaambia watu Mungu kwa bahati nzuri sana ameiseti dunia, wote tunaishi kwenye system moja. Hakuna anayeishi tofauti na wenzake. Hayupo. Kinachokufanya ujione uko tofauti ni ulimbukeni kwenye akili yako. Lakini system ya Mungu, wote tunaishi kwenye system moja. Ndio maana wanaume tuko hapa. Anyoshe kidole mwanaume anayevaa suruali mbili. Trouser, yani kwamba unavaa mbili. Hata ukiwa na suruali 300 ni za kwako kwenye kabati lako. Barabarani tutakuona na hii. Huwezi kusema mimi kwako nazo nyingi navaa tatu. Tutakupeleka hospital kwamba mentality hauko sawa. Kwa sababu system na principle unapaswa kuvaa shati, koti, tai, viatu, mguu wa kushoto na wa kulia. Hata kama kwenye kabati vimejaa, unaweza ukajaza fuso gari. Lakini barabarani sasa tofauti yako na aliye na pea moja na wewe mwenye pea 800, tofauti yenu ni ipi? Wote mtavaa viatu viwili, mguu wa kushoto na wa kulia, full stop. Huwezi kusema mimi na viatu vingi huku naweka vitatu huku vitatu, haiwezekani. Hii ndiyo principle. Hata ukijenga ghorofa lina vyumba 300, chumba chako ni hiki. Unasema mchungaji, lakini tofauti yetu ni vitanda. No, sehemu yako ya kulala ni futi 2.5. Ukijenga likitanda la 8 kwa futi 8 kwa 7 ni matumizi mabaya ya chumba. Na ndio maana angalia kwenye kitanda chako ili kuonyesha umekiuka utaratibu. Kaangalia kwenye kitanda chako, umeweka begi, umeweka mito, umeweka nguo, sasa hicho kitanda store. Principle ya Mungu ni moja, na wote tunatakiwa tule chakula sawa. Ukisema mchungaji, mimi na hela nitakuwa nakula nyama kila wakati, majuisi, masoda, manini, hospitali watasema he, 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 umekiuka principle. Punguza kula nyama, punguza kula mayai, punguza kula vitu vya sukari sukari, punguza kuweka chumvi nyingi, punguza vitu vya mafuta mafuta, ili na wewe urudi kwenye chukuchuku zetu. Urudi na wewe kula chakula hakina mafuta sana. Urudi wewe unataka ule nyama kila siku, we nani? Nani kwenye dunia hii unataka kula nyama kila siku? Nani kwenye dunia hii unataka unywe soda kila siku na majuisi? We nani? Kaumbe dunia ya kwako, lakini dunia ya Mungu lazima wote tuwe. Ukikiuka masharti Kisukari kitakuandama, uzito wa miguu utakuandama, si vitu gani vitakuandama kwamba umekiuka principle. Mimi nitakuwa natembelea gari kila wakati. Oh. Nenda hospitali, fanya mazoezi ili na wewe utembee kwa miguu. Na wengine mnaogopa kukimbia barabarani eti watu watanishangaa. Tukushangae we nani? Njoo barabarani kimbia. Wamenunua vimashine nyumbani pia pia pia. Vile wamesema vinaharibu kiuno. Wewe subiri wakati wa uzee ndio utakapoisoma namba na pia pia pia. Kimbia barabarani. Mungu ameiseti dunia ikufanyishe mazoezi yanayotakiwa. Kuna mahali utaruka mtaro, kuna mahali utaruka shimo, kuna mahali utapanda mlima, kuna mahali utashuka utengeneze masosi za nyuma, kuna mahali utapanda utengeneze masosi za mbele, kuna mahali utanani utengeneze masosi za mgongo unaporuka namna hii. Mungu ameiseti dunia ikuweke sawa. Kiburi chako ndio kitakachokuua. Kujifanya wewe ni tofauti na wengine. Wewe tofauti na wengine kama nani? Wewe ni mwenzetu wa kawaida sana. Ndio. Hata tukisema mchungaji mimi nakula sana. Kwanza nilikuwa naongea na rafiki yangu. Umewahi kuwaona watu wenye hela nyingi wanakula? Tunaokula sana ni sisi ambao tunavipata kwa bahati. Ndio maana nenda kwenye sherehe zozote, kwenye maharusi, kwenye maukumbi haya, sio lazima ujue huyu ana hela, huyu hana hela. Angalia tu pakua yake. Pakua yake inamdefine. Inamdefine maisha yake. Ukiona mtu amekaa kwenye mahotpot anaweka cha kwanza, cha pili, anasahau na foleni ya wenzake walio nyuma, anamuunda kuku kwenye sahani. Yaani paja la kushoto na la kulia yapo, mgongo upo, kidale kipo. Yaani kinachokosekana ni utumbo tu. Unajua tu huyu maisha yake ni magumu nyumbani. Neema imemkuta kwenye ukumbi. Watu wa namna hiyo hata mkigawa vinywaji utasikia oya upande huu. Yaani hana uhakika kama akikosa soda atazipata wapi. Wenye fedha hawana shida. Amen. Sasa ukisema wewe uko tofauti, tofauti ipi? Huwezi kusema mimi tajiri nakula sufuria zima. Haiwezekani. Huwezi kusema mimi tajiri nakunywa chai themosi nzima. Haiwezekani. Principle ya maisha ni. Kwa hiyo naongea yote haya ili kushusha kiburi chako. Kushusha kiburi unachofikiri wewe ni wa maana kuliko sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie my neighbor, wewe ni mtu wa kawaida tu. Kabisa kabisa, ni mtu wa kawaida. Kwa sababu hata kama umesoma sana, kilichofanya usome ni uvivu wako wa kulima. Uliona ule kwa karamu, ulipe mshahara kwa karamu, lakini wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo madhaifu ya pili, ya tatu ya kiumbe huyu, anaamini yeye ndiye mtu. Hata hapo anaona una bahati kukaa karibu naye. Hata kija kanisani anaona ili kanisa lina bahati sana, mimi nasali hapa. Ondoka uone kama kanisa linakufa. Ondoka uone kama kanisa halitakuwepo. Ondoka uone kama Mungu atarudisha watu 8 badala yako. Wewe tunapokuja hapa kanisani, wote ni watoto wa baba mmoja. Wote ni watoto wa baba yetu aliye mbinguni. Wote tunapaswa kuheshimu. Sasa kwa nini ujione wewe ni mtu bora kuliko wenzako? Why? Why umie mwenzio akichaguliwa kuwa kiongozi? Kwa nini? Kwa nini umie mwenzio akishika maiki na kuimba? Yaani wakati mwingine ukishika maiki useme no, wewe sauti yako ni nzuri, shika. Hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu ambao hawana wivu. Wana wa Mungu hawana wivu. Ukiona una wivu ndani yako, unaumia mtu akiimba vizuri, unaumia mtu akiwa mchungaji akiwa na watu wengi, unaumia akiwa na vipawa, unaumia. Yani wewe jihesabie ni moja ya majenti wa kuzimu wanaofanya kazi kanisani.
Umiaje kama watu wa kwenu wanafanya vizuri? Kwa nini uumie kuona mchungaji anahubiri vizuri watu wanashangilia? Kwa nini uumie kama we ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ya tatu ya jirani yako. Mwambie jirani, Mungu akuwezeshe, akuokoe na hili pungufu. Amen. Unione na mimi ni mtu. Haleluya. Sio kujiona wewe ndio the best. Paka unabadilisha na kuongea. Utakuja kusababisha kansa kwenye pua bila hata matatizo. Cheka vile Mungu alivyotaka. Unajua kisayansi mwili huu wakati mwingine kuna misuli inakunjuka kwa kicheko chako. Kama Mungu amekuweka kicheko cha ha, ha, cheka hicho, kwa sababu ndio misuli yako imejengeka hivyo. Uikunjue misuli. Usiseme na wakati wewe kicheko chako kiko tofauti. Kisa tu unajiona wewe ni mwisho. Nina nusu saa tu, wala msijali. Mmesema mpaka saa 3. Mnaweza kweli? Wengine mmeolewa na viumbe havieleweki. Ukichelewa hicho kiumbe usiku shughuli itakuwepo. Kwa ngoja tutakurisi mapema ili kile kiumbe kisilete shida, kikakuruhusu na kesho tena. Amen. Si unamfahamu mume wako ni pasua kichwa eh? Usiitike sana, maana ukishasema maana yake jirani yako anajua huyu anaishi na mume pasua kichwa. Kwa kausha tu. Kausha tu. Haleluya. Na wengine mmeitika mume wako yuko hapa. Na amekusikia. Kwa hiyo la mwisho, ili niseme kidogo ili ile somo ambalo tutaendelea nalo mpaka kesho. Mapungufu ya jirani yako ya mwisho. Mwanadamu ni kiumbe mbinafsi. Mbinafsi mwenye kujijali yeye kwanza. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu wengine, moja ya muujiza ninaouona wakati ule Yesu analisha watu 5,000. Watu wengine wengi wanashangaa mikate kuongezeka na samaki. Mimi sishangai hiyo. Ninachoshangaa wanafunzi wenye njaa kwenda kuwagawia makutano wenye njaa. Huo ndio ulikuwa mtihani wa wanafunzi. Wewe fikiria, Yesu anawauliza. Kwanza wao ndio wakamwambia, mzee, muda umeenda. Waambie hawa watu wachanganye miguu wakatafute chakula mjini. Yesu anawaambia no, wapeni watu. Sasa ha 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 ha. We, tutatoa wapi kulisha watu wote hapa? Wakaongea lugha ya unyimi, unyimifu, yani unyimi, yani ile uchoyo kwamba hapa pana visamaki, si na wakatumia lugha ya kumkatisha Yesu tamaa ili hawa watu waende. Yesu akasema no, leta hivyo hivyo vichache, wakalisheni watu. Halafu mwenye njaa anawakalisha wenye njaa wenzake. Halafu Yesu ameomba, muujiza umetokea, mikate imeongezeka, anawatuma hawa wenye njaa waliotaka kuanza kula kwanza wao, wakawagawie wengine. Muulize jirani yako, ungetumwa wewe, ungetumwa wewe, ungeanzia wapi? Ungeanzia kwenye makundi au ungeanzia kwako kwanza? Umesikia kuna mahali Kenya kuna njaa inaanguka, si ndio? Tanzania kuna mahali kuna njaa inaanguka, serikali inatoa mahindi ya msaada. Wale wagawaji wanaanzia wapi? Huyo ndio mwanadamu. Huyo ndiye kiumbe unayeishi naye. Wewe angalia akina mama, mkinunua gari kwenye familia yenu, wa kwanza kujifunza kuendesha nani? Ina maana nyie hamna miguu, hamna mikono. Basi siendelei baba, siendelei, siendelei. Lakini mwanadamu ni mtu selfish. Wewe angalia tu hata kwenye nyumba yenu.
Vikombe vikubwa, kimoja cha baba, kingine cha mama. Watoto tu vikombe tudogo tudogo. Selfish. Angalia hata unapojenga nyumba, self contained ya baba na mama. Nyie sheeni choo cha public. Yaani hii ni kasumba ya mwanadamu. Angalia kuna nyumba zingine mpaka sabuni nzuri ya baba na mama, wakiogea wanaingia nayo chumbani, wanatoka nayo. Nyie wengine ogeeni hiyo ya kusugulia vyombo, masufuria, ogeeni hiyo. Selfish. Nyumba zingine mpaka perfume nzuri haikai sebuleni, watoto watajipulizia, wanukie wao baba na mama. Hawa ndio viumbe. Nilitaka kusema mengine, sasa haya sio mazuri, ngoja niache tu. Kwa sababu nilitaka kusema aje, sasa sisemi. Sisemi kwa sababu nilitaka kusema. Angalia sisi wachungaji, mahali wachungaji wamekaa pembeni kuna nini? Mimi sijataja mtu, sijataja kilichoko pembeni, sijataja. Sasa kama nyie mna interpret ni mawazo yenu. Mimi nimesema pembeni. Sasa nyie mlikokwenda ni kwingine. Mimi nilikuwa namaanisha pembeni kuna stuli. Lakini usiwalaumu, ni nature ya mwanadamu. Mwanadamu yuko hivyo. Akipata kanafasi yeye kwanza, wengine no. Vitu vingine ni budget. Sasa tutagawia wote hawa maji. Kwa tukaona afadhali wapate tu wa baba. Kwanza sio wao walioleta, ni mhudumu ndio kaleta. Kwa hiyo sio kosa lao. Ya mmewasamehe, hamna kinyongo nao. Ndio maana wengine hapo wanasikia kiu lakini anaogopa kuyanyenyua mbele ya wengi. Maana wengi watakuwa wanapanda naye, wanashuka naye. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu yeye kwanza. Nilienda nchi moja, nisinyoshe maelezo utakuwa unanikuta mbele ya safari. Nilienda nchi moja, nilikuta viongozi nchi moja nilienda. Yaani kiongozi eneo analomiliki nchi moja kule South za Afrika huko. Eneo analomiliki kiongozi huwezi kulizunguka kwa mguu. Inabidi utumie gari ujaze mafuta. Wakati watu wake wamekosa hata pa kujenga. Lakini huwezi kuona kama ni kosa lake. Nature ya mwanadamu. Yuko tayari kumiliki maheka na maheka hata kama hayafanyi kazi. Raha yake ni kuona wengine mnabanana, mnakosana. Ndio anasema. Yaani ndio raha ya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anajisikia raha akivaa vizuri kuliko wengine hapa kanisani. Ndio anakuja hata kwa kuchelewa kanisani. Hata kama siti ziko nyuma na kutafuta mbele. Yaani anasikia raha. Yaani anapoona mwingine anatembea kiatu kimekaa upande, anasema maisha. Yaani hata kama yeye, yaani mwanadamu raha yake yeye kwanza. Na hii sizungumzi kwamba utabadilika, kwa sababu hii ni nature. Ili ubadilike, neema ya Mungu ije juu yako kubwa kuliko vinginevyo. Ndio maana utaendelea kuumia. Hivyo mmewahi kuona watu, hata mtu akijenga nyumba nzuri, wanapita hapo utasikia hii nyumba nzuri lakini mwenye nayo hajai hata kwenye mkono. Yaani anatamani angekuwa yeye. Ile imetufanya mpaka wakati mwingine hata kuachilia vitu kwa wengine ni ngumu. Wewe angalia tu kwenye sebule yako. Wengine mko hapa, Umewahi kuangalia kwenye kabati yako vyombo vilivyo? Una chupa za chai ngapi? Hazitumiki, ziko pale. Masahani hayatumiki, yako pale. Sijui kila kitu hakitumiki, kiko pale. Unaenda kijijini unamkuta shangazi yako anasonga ugali, anaweka unga kwanza ili sufuria lisivuje. Anakandika kaugali kidogo ili apakulie pale mboga, mchuzi usichuruzike. Wewe kabati limejaa, utafikiri jumba la maonyesho. Huwezi hata kugawa, huwezi hata kusaidia wengine. Wengine mna nguo zimejaa, ukitoa inaweza ikajaa supermarket. Lakini kuna watu kijijini kwenu kule wanavaa tu nguo utafikiri wametoroka nani kwenye hospitali ya vichaa. Wako rafu. Una nguo zingine hata una mpango wa kuzivaa. Zingine ulinunua ukiwa mwembamba, siku hizi umenenepa. Zingine ulinunua ukiwa mnene, siku hizi umekonda. Huwezi kuzivaa tena, lakini kuziachia ni shida. Kuna turedio twingine tumekaa kule ndani, huwezi hata kukasikiliza. Wewe siku hizi wewe na TV na sabufa na vitu gani, kale karedio ka betri kukatoa kaende kijijini kana kuuma. Unaona tabu. Sio kosa lako, nature. Muulize jirani yako, una viatu vingapi? Una suruali ngapi? Una suti ngapi? Una vitenge vingapi? Una magauni mangapi? Una mpango wako ya kuya nani? Huyu ndio binadamu ambaye utapaswa kuishi naye. Hata Mungu ambariki kwa viwango gani, lakini kuachilia kwa watu wengine tabu. Tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu aliyekuja kunichukua pale hotelini. Tukawa tunasema ndio maana kuna watu wengine kwenye familia Mungu amemuinua kuliko wengine wote. Usifikiri Mungu alikuinua kwa bahati mbaya. Mungu amekufanya uwe kisima cha familia yenu, uwe mti wenye kivuli. Waliopigwa na jua waje kupumzika kwako, walioharibiwa mioyo yao waje kupata faraja kwako, waliopigwa na maisha waje kunywa maji ya baridi kwako. Mungu amekuinua katikati ya wengi. Usifikiri wewe ni mjanja, usifikiri wewe una akili nyingi, usifikiri wewe ni good planner. No, Mungu amekuinua katikati ya wengi ili wewe uwe msaada wao. Lakini angalia, hata wakati mwingine wakipiga simu watakuwa wanataka hela tu. Hela. People they are just looking for money. Alafu kumbe walitaka kukuambia mjomba amefariki. Walitaka wakwambie mama amelazwa. Walitaka wakwambie kuna shamba linauzwa kama una hela. Unaangalia tu simu naweka. Unaangalia tu simu naweka. Sasa nilikuwa naongea na rafiki yangu wakati tunakuja, nikasema dawa ukitaka kuondokana na usumbufu, muombe Mungu aliyekuinua, kwa sababu yupo Mungu aliyekuinua, yuko hai. Kwamba Mungu umeniinua, watu wananisumbua, nishushe. Wakushushe ili na wewe uwe masikini, na wewe uwapigie watu simu uombe, na wewe uwe kapuku, hawatakusumbua. Ndio. Yaani ukiona umepewa vingi, maana yake una mrorongo wa watu nyuma yako. Mungu hakupi vitu vingi kama hajakupa wahitaji wengi. Ndio. Yaani ukiona Mungu amekupa vingi, watu hakuvitaka hivyo ni wengi. Watu ambao hawana ni wengi. Wewe hujaona kuna wakati mwingine unanunua nguo, unafika nyumbani unagundua haikutoshi. Unasema niliangaliaje? No, Mungu amegundua ubaili wako. Ameona ununue nguo kwa nguvu. Alafu unashangaa hapo hapo wazo linakuja linasema hii Adamsoni itamtosha. Unajaribu kuna anasema Adamsoni itamtosha. Unajaribu kulazimisha wewe utachana, Adamsoni ndio saizi yake. Kwa sababu Mungu amekupa vitu ili wasaidie watu. Mungu akikupa nafasi, umemwona mchungaji hapa. Mungu alipompa nafasi madhabahu hii tumekanyaga naki na Mgogo. Mimi ni nani nipige kelele hapa? Niliwaambia juzi, mnafikiri aliishiwa masomo ndio maana kaniita? Hicho kichwa ni library. Ina ujumbe na ujumbe atahubiri mpaka na kufa. Lakini kwa nini anaruhusu na wengine?
Amemwambia Mungu, umenipa nafasi niwape na wengine vipawa vyako vionekane kanisani, vilihudumie kanisa lingine, na watu wengine pia wapate hiyo huduma. Na sisi Mungu ameweka vipawa ndani yetu. Sio kwamba sisi ndio waombaji sana, sio kwamba sisi ni wa kiroho sana. Hapana, Mungu ameweka ujumbe ndani yetu ili tulihudumie kanisa. Ndio maana hatuna kiburi, tunaenda popote. Hata kama kanisa lina watu wawili tutaenda. Hata kama kanisa lina mtu mmoja tunaenda. Hilo kanisa lina maisha magumu yakoje, tutaenda. Maana Mungu aliyeweka huduma ndani yetu anajua haya makanisa makubwa haya yalianza na watu wawili. Kuna watu walihubiria hao watu wawili bila kuchoka, akaongezeka watatu, wakaendelea kuhubiri, akaongezeka wanne, mpaka leo sisi kina Mgogo tunatamba hapa, amen, hey, hey. Lakini kuna watu walipanda kwa machozi. Kuna watu walikuwa wanaamka asubuhi anasema, hey, ibada yenyewe inachosha na kuchosha, sijui niende sasa, lakini nikirudi sasa wale watu wawili wale, anajivuta. Saa nyingine tunaenda hujaandaa na neno, maana watu wawili wamekuvunja moyo. Unaandaa hapo hapo unasema haya, imba tenzi namba 10, usinipite Mwokozi. Huku natafuta yani, sema watu wenyewe hawa. Lakini Mungu aliweka uvumilivu. Leo tuna kanisa kubwa. Ndio maana siku zote nawaambiaga watu, usitamani nafasi ya mtu bila kujua katoka nayo wapi, bila kujua kaisoteaje. Ukiona huyu jamaa mrefu kwenda chini huyu anaimba vizuri namna hii, usifikiri kipawa kimekuja hivi hivi. Usifikiri kipawa kimekuja hivi hivi, hapana. Kuna wakati alikuwa anakaa peke yake kwenye miti anatunga nyimbo kama mwenda wazimu. Alafu anasema nisiza no. Nisizame ya no. Niseme niokoe. Ya. Watu wanaomuona wanasema huyu kijana jana alikuwa mzima tu jamani, Mungu wangu hujafa hujaumbika. Yaani jamaa kaka mwehu, kumbe mwenzao ndio anatoa kitu. Leo vijana walipopiga tu wote tukaamuka namna hii. Lakini alikoutoa huu wimbo alikuwa mwenda wazimu. Amen. Unaona sasa? Alikuwa amekata tamaa. Mungu akashusha kupitia tatizo, jaribu, Mungu akamuinulia kitu ambacho leo dunia yote wanamfahamu yuko mtu. Ubinafsi. Kama umeokoka kweli, sio bura bura za mdomo, sio tu kwa sababu unashiriki na waliookoka kwa na wewe umo umo. Maana siku hizi tuna warokore wa aina mbili. Nitasema wokovu, watu waliookoka, walioongoka, born again wa aina ngapi? Nitasema siku nyingine. Umeanza kubadilika sura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, mnaelewa wasanii, mnawafahamu wasanii. Rafiki yangu anajua kuna wasanii wa nyimbo za Injili, lakini kuna watumishi wa Mungu waimbaji wa nyimbo za Injili. Ni vitu viwili. Wasanii wa nyimbo za Injili wataimba vizuri na nini, lakini ukiangalia tabia zao, wapagani original. Paka hata mistari mingine wanaenda kuandikiwa na watu. Wanamwandikia mistari, anaingia studio, anaimba, anapiga hela. Kuna mwimbaji mmoja walimkuta amelewa chakali, wanamuuliza, wewe si ndio yule ule? Anasema ile ni biashara. Hawa ndio wanaotuchafulia kazi. Sasa siku hizi pia kuna wasanii wana watu wa Mungu ambao tunasema ni born again, lakini wengine ni wasanii wamekariri misamiati yote ya kiroho, wakianza kuomba El Shaddai, we glorify your name. Unafikiri kweli huyu jamaa huyu Yesu akirudi leo jamaa anafiatuka wa kwanza? Lakini unaliangalia, unalipeleka kwenye maabara ya kiroho, lizizi, yani limalaya, linachuna waume za watu mpaka wanaitika abe, mpaka nyumba na pango linalipiwa na waume za watu, yani jambazi tapeli. Na wengine wako hapa, dada, Simu ulionayo ulipataje? Ulipataje simu ulionayo? Aliyekupeleka saruni ni nani? Yaani kuna watu ukimwangalia kutoka viatu mpaka kichwani uzinzi mtupu. Yaani kiatu kahongwa, nguo kahongwa, nywele kapelekwa. Yaani ukikaona ni kapepo kaliko gharamiwa na kuzimu. Hawa ndio tunawaita wasanii. Ndio wanaotuchafulia wokovu. Ndio wanaofanya hata makanisa ambayo yalikuwa yanaheshimika mno. Kwa sababu unajua ukisali kanisa linaitwa la Kipentekoste. Tulitarajia kuto kumuona mlevi humo. Tulitarajia kuto kuona malaya mule. Tulitarajia kuto kuona mwizi. Tulitarajia kuto kuona, lakini siku hizi hatari. Na ndio maana sisi wengine ambao tumejitoa kusema haya, tumejitoa muhanga. Kama Alishababu wanavyojilipua, na sisi ndio tunavyojilipua. Hatuna namna. Wale wanatumiwa na shetani, sisi tunatumiwa na Mungu aliye juu, ili kuliponya kanisa. Kwa sababu kuna vitu vingine ili useme inabidi uvae miwani ya mbao ambayo haioni, sio kama ya dada yangu pale. Inabidi uvae miwani ya mbao, sio kama ile ambayo huoni mtu, huoni nani, unalipua. Ndio maana nilisema kuna raha ya kuwa mhubiri mgeni, maana hapa siwafahamu, natandika tu. Nilienda mahali, nilipomaliza kuhubiri watu wakaongozana kwa mchungaji. Wanasema, we mchungaji, uliona kutuita sisi pembeni utuonye haifai, mpaka ukamtafuta mtu. Yaani kuna vitu niliongea pale kama mtu amenisimulia. Nilinyoka na maisha ya watu A to Z. Nikawa nataja mpaka pesa, kiwango ni kile kile. Wakasema, sasa mchungaji, juzi tu tumekaa tumekwambia tutalipa. Wanasema mwingine anasema, mchungaji, mimi nilikuja ofisini kwako, nilisema kweli nilianguka na yule nani, ilikuwa hivi maivi, nilikwambia ukaniombea. Sasa ndo namwambia tena huyu. Mchungaji akasema, jamani, mimi mwenyewe wakati nahubiri pale mliniona wakati nimeinama. Akasema, tulifikiri unamuombea ili aendelee kusema uliyomwambia. Kumbe hapana. Roho Mtakatifu saa nyingine analeta injili ya kinabii, injili inayotabiri maisha ya watu. Ubinafsi. Kesho sasa, maana hiyo nimeshamaliza sasa. Kesho tutakuwa tunaendelea moja kwa moja na somo. Kwa hiyo kesho tutaanzia pale tulipoishia. Tulisema kila tendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Tulianza kuangalia falsafa ya dhambi. Tulisema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulisema kama umesoma, ziko dhambi zimeenda shule. Kama wewe hukusoma, ziko dhambi hazijui kuandika na kusoma. Tulisema kama ni mtoto wa mjini, ziko dhambi za watu wa mjini. Na kama ni mshamba, ziko dhambi za washamba. Tulisema dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake. Vile ulivyo ndivyo dhambi inavyokufuata. Tulikwambia usipoyajua mazingira yako utakuwa unawashangaa wenye dhambi, wakati na wewe mmekaa boti moja, ila viti ndio viko tofauti. Tukasema lazima uifahamu dhambi. Tunaposema ulevi ni mbaya, maana wote tunajua ulevi ni mbaya. Ingawa niwahi kukutana na mtu mmoja akasema, oh, wewe utakuwa mshamba, hujatembea, Ulaya wanakunywa tu. Nikamwambia, aliyekwambia tumeokoka twende Ulaya nani? Si tumeokoka twende mbinguni, walikosema na walevi hawaendi. Mwenye mbingu amekataa. Kama unataka chonga ya kwako, lakini ya mwenye nayo amekataa. Amesema na walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Full stop. Lakini ulevi umegawanyika sehemu tatu. Kuna ulevi wa wastaarabu, Na kuna ulevi wa watu wa kawaida, kuna ulevi wa walalahoi, lakini wote ni walevi. Ulevi wa wastaarabu ni wale wanakunywa mawiski, manini, majina yote ya Kiingereza Kiingereza. Hata wanapoagiza hawaagizi kishamba, utasikia waiter. Hawasemi mhudumu, wanasema waiter. Wanakunywa mapombe, wanakunywa hapo na Kiingereza kinamwagika, mavocabulary, wanalewa mpaka Kiingereza kinalewa. Ulevi wa wasomi na wastaarabu. Wanakunywa, wanatumia kwenye mabaa ya kisasa, yanapigwa muziki na nini, wanahudumiwa na mabinti walionyang'anya tunguo twa wadogo zao. Wako pale kuwahudumia walevi wastaarabu. Wako hapo. Hawa ni walevi wastaarabu. Lakini kuna walevi waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Maana kwenda shule ni kitu kingine, kurudi na shule ni kitu kingine. Kwa hiyo kuna watu waliokwenda shule wakaiacha shule wapi mtumishi? Shuleni. Kwa hiyo wakarudi vichwa viko empty, ingawa wana makaratasi, wana picha za kofia, lakini shule ameiacha shuleni. Ushawahi kumuona msomi anakunywa gongo chang'aa? Profesa kaiacha shule, amerudi huku yuko empty. Kwa hiyo hawa ndio wanakunywa haya mapombe sisi kwetu tunaita viroba. Yaani zile pombe zinawekwa kwenye vikaratasi kama konyagi hizo hivi. Yeah, new generation. Hizo huwezi kuwakuta wale nani sana, wale wastaarabu sana, hawa waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Nafanya research, wanywaji wote ni saa 10 kasoro. Hao ndio wanakunywa hizo. Lakini kuna pombe daraja la tatu, ndio hawa wanaokunywa chang'aa. Ni za wale ambao walitaka kwenda shule wakarudia njiani. Hawa ndio wanakunywa chang'aa ambayo haina shirika la viwango, lakini wakilewa wote level. Aliyelewa mawiski, aliyelewa generation, new generation, aliyelewa chang'aa, wote level. Wote wanaimba nyimbo hazina manoti, wote wanatembea njiani wanachora zigizaga, wote wanaongea. Yani anafika nyumbani saa nyingine agongi mlango kwa mkono, anagongea mguu. Halafu anamwambia mke wake aliye ndani, mbwa wewe fungua mlango. Sasa unashindwa kuelewa. Sasa kama aliye ndani ni mbwa, na Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Sasa kama aliye ndani ni mbwa, anayegonga nje automatically atakuwa nani? Si mbwa dume. Unajua kuna matusi mengine unafikiri unatukana, kumbe unajitukana. Kwa hiyo mlevi ni mlevi, ila ulevi unamfuata mtu kulingana na capacity, uwezo wa ufahamu wake. Kwa hiyo hata dhambi ya umalaya na uzinzi na uasherati ni ile ile, ila inamfuata mtu kulingana. Kuna wale wastaarabu wanafanya uzinzi wao na uasherati kwenye magorofa, maroji, mahoteli, manini. Hawa wazinzi wastaarabu. Anaenda na mke wa mtu huko, na kabinti ka watu huko, na limume la mtu huko kwenye si viko vibinti ambavyo vinadandia dandia waume za watu. Juzi hapo nilikuwa naongea na semina vijana, nikasema kama binti una mpango wa kuolewa, achana na waume za watu. Kwa sababu kama umeanza kushare waume wa wenzako, na wewe uje uwe mvumilivu. Utakapoolewa na wewe fungulia. Kama unavyosema leo kizuri kula na wenzako, na wewe utakapopata kizuri uwe lazi kula na wenzako. Usianze ho naua mtu, naua mtu mimi. Mbona wewe walikuacha? Mbona wewe hawakukata shingo yako? Upandacho ndicho utakachovuna. Mnanisikia mama, mabinti zangu mko hapa? Kama hujaolewa bado tulia, ili Mungu akupe wa kwako.
Unaodandia dandia unapanda mbegu. Sio oh, mimi mume wangu hajatulia. Hajatulia kama yule aliyekufungulia saruni, aliyekuwa anakupeleka kuna nini, alikuwa mume wa mtu, hakutulia kama mume wako. Ukizoea kuvunja miwa ya watu, na wewe utakapolima uwe mvumilivu. Amen. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi inamfuata mtu kulingana na nini? Kwa hiyo wale wastaarabu kwenye mahoteli, kwenye manini, wale wa kawaida tu guest fulani hatujulikani, wale choka mbaya kwenye mabushi huko, kwenye mabario area, makaburini huko, kwenye maneni huko, wale choka mbaya. Lakini wazinzi ni wale wale, ila viwango vinatofautiana kulingana na uwezo. Ndio maana mtumishi, na wewe utakuwa umefanya research, uzinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Kijijini hawana shida, ukimnunulia tumishikaki twangapi tunyama twa nguruwe tule tuondoke, ukamnunulia kasoda ka nini ka Fanta twende, ukamnunulia kanini, hana shida. Yani kijijini hawana gharama. Lakini mjini lazima wahakikishe wamekukwangua, wahakikishe wamekumaliza, wanachukua salari yote, unarudi nyumbani na suruali tupu. Mama nakuuliza mshahara salari vipi? Anasema, oh, haikutoka, oh, mhasibu hakuwepo, oh, si nini. Kumbe mwongo kakwanguliwa zote. Na watoto wa mjini, kuna watu wamejengewa mpaka majengo, kuna watu wamenunuliwa magari. Yaani anayemnunulia gari kahaba, yeye anatembea na matatu. Huu ndio uzinzi wa mjini, lazima ukwanguliwe. Lakini kuathirika na ukimwi ni kule kule. Ulale hotelini, ulale tu guest tudogo, ulale makaburini, sijui vichakani, kuathirika ni kule kule, ila uzinzi una viwango. Kwa ndio maana wakati mwingine tukihubiri hapa, watasema waambie mimi nafuna kamoja. Hako kamoja ni kwako. Yaani mume wa mtu unasema na kamoja, ingawa ni kamume ka mtu lakini kamoja tu mchungaji. Wewe ni malaya. Na habari za kwenda mbinguni sahau kama sio kuforget. Ndio utaendaje na tabia ya namna hiyo? Kwa hiyo dhambi na kufuata vile ulivyo. Na ndio maana nawaambiaga watu kila kitu, kila kitu duniani be careful. Kwa sababu shetani anatumia ulicho nacho. Kesho nitakwambia tapeli wa huko, chokora wa huko na machokora wa kanisani. Nitakwambia tofauti yao. Lakini wapo. Amen. Nitakwambia tabia zilivyo tofauti tofauti. Nataka safari hii uelewe, tunaposema uishi maisha matakatifu, usiangalie ya fulani, angalia kwenye area yako. Kwa sababu shetani hakunyongi na kitu kilicho mbali, anatumia ulicho nacho mkononi. Ndio maana nawaambia watu siku zote, watu wananicheka. Nasema saa nyingine sisi wenye sura mbaya ni advantage kwetu. Ndio. Mnabisha. Lakini wakati mwingine rafiki yangu, uzuri wako huo ni mtego. Inabidi yani uongeze maombi. Yani maombi unayoomba wewe haiwezi kufanana na ya kwangu. Inabidi wewe uombe zaidi, Mungu akufunike na utisho. Kwa sababu kujaribiwa kwako, najua ni mtu wa Mungu, lakini nasema lazima uombe sana kwa sababu una kasura kazuri, alafu una kipawa cha kuimba, alafu mwanamke yeyote duniani anapenda mtu mwenye talent. Hata kama una sura libaya, lakini uwe na talent. Ndio maana sisi kijijini wapiga ngoma za kienyeji wale, unakuta sura kama bondia, lakini wamama wanamwandamia huyo, kisa tu waambie watu mimi natoka na mpiga ngoma.
Yaani ukiwa na talent fulani. Ndio maana mnaona wachungaji tunajilinda mno. Ukisema mchungaji nitakuja kukuona saa 4, nasema sawa, namwandaa mke wangu awepo. Namwandaa mzee wa kanisa awepo. Mchungaji ni siri tuwe peke yetu. Unataka kuniambia uchawi au matatizo yako? Ndio tukuombee na mke wangu hapa na yeye akuwekee mikono. Tunajua ukishakuwa pastor, hata kama ulikuwa libaya la sura, upako unakufunika. Kila watu wanakuona handsome. Kila mama anasema yani ajaribu tu. Ajaribu. Akijaribu tu mimi nakubali. Hajaribu mtu hapa, tumeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, hajaribu mtu hapa. Kwa hiyo wakati mwingine sura nzuri ni shida. Hey, ubarikiwe baba. Injili imelipa. Kuna watu wameanza kunionea wivu. Na wewe njoo ushike maiki. Na sio tu kushika maiki, useme vieleweke. Kwa nini unionee wivu? Ndio ile ile tuliyosema nafsi. Sasa wanampa hela wanaharibu. Wewe acha uongo. Wanaonitia moyo wanaharibu, acha ubairi. Wa madhabahuni hula vya wapi? Ubarikiwe sana dada yangu. Wa madhabahuni hula vya wapi? Sasa vikinikuta madhabahuni vimekosea. Na Biblia inasema kila mtu hula kwa jasho lake. Hivi hamulioni hapa? Haleluya! Ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Da, nilitaka kumaliza sasa kwa mwendo huu inabidi niongeze kidogo. Nilitaka nimalize kwa mwendo huu, mbarikiwe wapendwa. Da, kumbe mlikuwa mnasubiri. Oh, ya. Mchungaji, semina nyingine mwaka gani? Barikiwe mpaka mafuta wa Bwana. Barikiwe na Bwana. Haleluya, haleluya. Marafiale, umeziona eh? Umeziona eh? Unanisalimia mara mbili mbili. Ubarikiwe. Na wewe unaniletea tena. Barikiwe sana. Asante mtumishi wa Bwana. Alafu umetulia kama mbunge. Barikiwe sana. I say, mchungaji. Yaani ile chai ya asubuhi nitalipa mimi. Bajeti ya chai ya asubuhi ondoa. Kanisa halitalipa chai ya asubuhi, nalipa mimi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ya mtu inamfuata kulingana nani? Kwa ndio maana uzuri wako muombe Mungu sana. Kama Mungu umenipa sura nzuri lakini isije kanimaliza. Umenipa nini, nimekuwa kabinti kazuri na umbo zuri, yani sio screen flat, sio nini nini, uko vizuri. Lakini Bwana nakusihi umbo langu hili likutukuze wewe. Shetani asitumie umbo langu kunimaliza nalo. Maana watu hawatajali unakuja kanisani, watakufuata kwa sababu umekuwa attractive. Kwa lazima ukae kwenye mao. Na ndio maana niliwaambia vijana, ndio namaliza, na ninapomaliza hivi muendelee kusimama. Ndio maana niliwaambia vijana, simama, msiposimama naendelea. Ndio maana niliwaambia vijana kwamba ukioa kama mwanamke kazuri, muombe Mungu akupe moyo. Niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Hivi ukilima mnaita shule gani ile ya kwanza? Nursery? Nursery school. Hii shule darasa la kwanza, la pili, la tatu, kama kule nyumbani ni primary. Kwa hiyo kuoa mwanamke mzuri ni kulima shamba la miwa karibu na primary ambayo haina fence. Hivi kinachofuata pale ni nini? Ile miwa mtakula. Ndio maana niliwaambia vijana, tafuta kabinti kalikookoka ambako Yesu ni Bwana, amekatengeneza, ameweka hofu yake ndani yake. Hata kama kana sura ya tafadhali nipigie, tafadhali please call me, please call me. Lakini sura ya nini? Kwani sura utakuwa unambeba mgongoni?
Yako kamama kana hofu ya Mungu ndani, kuliko kuolewa na kazuri hakana Yesu. Mwisho unafuatilia hata message zikiingia kwenye simu, nani hu mwana hu. Unaangalia message na kwambia kifurushi bando limeisha, jiunge. Inamisha kichwa. Nimeongea mambo mengi. Nimezungumza maneno mengine ni ya kinabii kwenye maisha yako. Tumeanza na maisha ya familia yako. Tumeanza na maisha ya jamii yako. Tumezungumza yale mapungufu manne. Hebu ingia kwenye moyo wako. Tafakari mapungufu haya. Kama unayaona yako ndani, shetani ameitafuna nafsi yako. Umefika mahali hata ukikosea huoni makosa. Umefika mahali unafikiri upo duniani kuhudumiwa wewe tu. Umefika mahali unajiona wewe ndio mtu bora kuliko wengine. Umefika mahali nafsi yako umeshinda kuidhibiti, kwa sababu Paulo anasema fika mahali mtu wa Mungu ana self control. Uidhibiti nafsi yako. Alijua nafsi inatamani kujihurumia yenyewe. Hebu yapime maisha yako ya kiroho yakoje. Pima maisha yako ya siku zote. Leo Yesu akija leo, una uwezo wa kuondoka naye kweli? Unapoyaona maisha yako ya rohoni, yatafakari mwenyewe bila kuhojiwa na mtu yeyote. Yapime maisha yako ya rohoni yakoje. Mungu amenileta hapa sio kwa bahati mbaya. Mungu amenileta hapa sio kwa jambo lingine. Amenipa na maneno ya kinabii kuhusu maisha yako. Ndio maana kuna vitu nimeongea utafikiri naishi kwenye nyumba yako. Kuna vitu nimeongea utafikiri naishi na wewe. Lakini umesikia ujumbe huu. Wengine tuko hapa kanisani, wengine mnanisikiliza kwenye TV, wengine mnanisikiliza huko kwenye Facebook na YouTube, wengine mnasikia vipande hivi WhatsApp. Lakini Mungu aliyeweka ujumbe ndani yangu aliufahamu moyo wako. Na mimi nakusihi ukiwa umeinamisha kichwa chako, unayesema mchungaji, nimeguswa na ujumbe huu. Unayesema mchungaji, ujumbe huu upo kwa ajili yangu. Unasema Mungu naomba anisamehe. Nataka Mungu aniponye. Nataka Mungu anifanye kiumbe kipya. Unasema mchungaji, omba kwa ajili yangu. Mungu amekuleta kwa ajili yangu kwa wakati hasa. Unasema ni wakati uliokubalika kwa ajili yangu mimi kutengeneza. Ndio maana saa nyingine laana inanifuatilia. Ndio maana saa nyingine kuna vitu naona sifanikiwi. Ndio maana saa nyingine sioni uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu. Kuna vitu naomba sijibiwi. Kumbe kuna vitu vilikuwa vinazuia. Unatamani tuombe toba kwa ajili yako ili Mungu akusamehe. Kama unatamani maombi haya, wewe uliyeko hapa na wewe unanifuatilia huko kwenye TV, WhatsApp na Facebook, hapo hapo ulipo, kama umeguswa na mahubiri haya na mafundisho haya, inua mkono wako juu niombe kwa ajili yako. Unasema kweli nimeguswa mchungaji, nimeguswa kutoka moyoni, nataka uombe kwa ajili yangu. Naona watu wengi sana wanatamani maombi. Tuwawakilishe hata walioko mbali, tuwawakilishe walioko wanaotusikiza kwenye TV. Ikaribia madhabahu tuombe kwa ajili yako. Karibia madhabahu tulionyosha mikono wote, sogea hapa. Usiogope, hatufanyi kitu kingine zaidi ya kukuombea. Wala usifikiri kuja mbele maana yake una dhambi sana. Wala usifikiri kuja mbele maana yake wewe ni mhalifu, maana yake wewe ndio hufai. Hapana, umeiheshimu madhabahu iliyosema na wewe. Na watumishi wa Mungu, tuje hapa mbele tunyoshe mikono juu ya watu hawa.